Uwezo wako, wala hakuna awezaye kuyapinga mapenzi yako. Wewe umeumba mbingu na dunia na maajabu yote yaliyopo chini ya mbingu, nawe ndiwe Bwana wa yote. Haleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Dominika ya 27 mwaka cha kipindi cha kawaida cha kanisa. Na katika misa hii tunajiunga na familia ya Bwana Nabii John Nyakundi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha watoto wao, vijana wao Finian na Faustin. Wanamwombea Faustin kwamba anapojitayarisha kwa ajili ya mtihani wa KJSEA mwezi huu, Mungu apende kumtembelea, naye mama yetu Bikira Maria apate kumwombea. Familia ya Julius na Felistas pia wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha uhai. Wanamshukuru hasa kwa ajili ya watoto wao Regina na Musembi. Wanamwombea Regina kwamba atakapoandika mtihani wa mwisho, Mungu apende kumjalia baraka na amani, na familia vile vile ipate kuwekwa wakfu katika amani ya Mungu. Jumuiya ya Mtakatifu Petero vile vile wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya baraka nyingi walizokirimiwa na Mwenyezi Mungu. Wanawaombea watoto wao hasa wale wanaofanya mtihani wa kitaifa wapate kufaulu, pate kusindikizwa naye Mwenyezi Mungu na neema zake. Wanaombea wagonjwa wa jumuiya na katika familia zote. Wanamwomba Mwenyezi Mungu vile vile apate kuwafanyizia nafasi ya kuwa na mapato mazuri katika shughuli zile wanazozitekeleza. Na nia tulizo nazo kama watu binafsi, nia za wale wanaotuomba tupate kuwakumbuka katika sala, tunaziweka pamoja mbele ya Mwenyezi Mungu tunapomuomba atutembelee, atukumbuke, atuhurumie, ili ibada ya maisha yetu asubuhi ya leo ipate ikampendeza yeye. Tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ai, ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuhurumie. Tuhurumie Kristo, tuhurumie. Tuhurumie, Bwana, tuhurumie. Bwana, tuhurumie. Bwana, tuhurumie.
Tuombe. Ee Mungu mwenyezi wa milele, kwa wingi wa huruma yako watenda mambo ya ajabu sana kuliko yote tunayostahili na kuyatamani sisi tukuombao. Utushushie rehema yako, utuondolee yale yanayozitia hofu dhamiri zetu, na kutuongezea yale ambayo hatukuthubutu kuomba. Wakumbuke wanao watoto wanaoenda kufanya mtihani mwakani, hasa mwanao Regina Musembi na Faustina. Watie wagonjwa matumaini katika unyonge wanaoupitia, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo katika kitabu cha Nabii Habakuki. Ee Bwana, nikusihi hata wakati gani? Nawe hutaki kusikiliza? Nitalia udhalimu, wala hutaki kuokoa. Kwa nini unanifanyizia nione uovu? Unanishurutisha kuangalia taabu. Unyang'anyi na ujeuri Ni mbele yangu, ugomvi na mabishano yametokea. Hapo Bwana akanijibu akasema, andika maono, uyachore wazi katika vibao, ili mtu apate kuyasoma upesi. Kwani maono haya yatatimia wakati uliowekwa, saa iliyokusudiwa yatatokea, wala hayatadanganya. Kama yanakawia, uyangojee, kwani yatakuja hakika, wala hayatachelewa. Mtu mwovu atakuwa na roho yenye kupotoka, lakini mtu mnyofu ataishi kwa imani yake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msiifanye mioyo yenu kuwa migumu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Msikie sauti yake, msifanye mioyo migumu. Njooni tumpigie Bwana kelele za furaha, tumshangilie mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele yake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa nyimbo na zaburi. Njooni tuabudu na kusujudu, tumpigie magoti Bwana aliyetuumba. Kwani yeye ni Mungu wetu, sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wanaochungwa kwa mkono wake. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, Msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama huko Meriba, kama baba zetu walivyokuwa siku ya Masa jangwani, waliponijaribu baba zenu, waliponipima, ijapo walikwishaona matendo yangu. Ingekuwa heri. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Timotheo. Mpendwa, ninakukumbusha uiamshe neema ya Mungu iliyomo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Kwa maana Mungu hakutupelekea roho ya woga, bali roho wa nguvu na wa upendo na wa kushika kiasi. Basi usione aibu kumshuhudia Bwana wetu, wala usione aibu kwa sababu yangu mimi niliye mfungwa wake, bali uvumilie pamoja nami kwa ajili ya Injili, ukitegemea nguvu ya Mungu. Mafundisho kamili uliyoyasikia kwangu yawe mfano wako katika imani na upendo uliomo katika Kristo Yesu. Amana nzuri hiyo intuze kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Neno la Bwana ladumu milele, ndilo neno mlilohurumiwa katika habari njema.
Haleluya, haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 17 kifungu cha 5 hadi cha 10. Wakati ule mitume walimwambia Bwana, Tuongezee imani. Bwana akasema, mngekuwa na imani kiasi cha punje la haradali, mngeuambia mkuyu huu, ng'oka kapandikizwe baharini, nao ungewatii. Nani kati yenu mwenye mtumishi wa kulima au kuchunga ng'ombe atamwambia anaporudi kutoka shambani, njoo uketi ule chakula? Je, hatamwambia, niandalie chakula, jifunge kanzu, nitumikie mpaka nitakapomaliza kula na kunywa, ndipo utakula na kunywa wewe? Je, atamshukuru mtumishi kwa sababu amefanya aliamriwa? Nanyi pia mkishafanya yote mlioamriwa, semeni, sisi ni watumishi wasio na faida, tumefanya tu tuliyopaswa kufanya. Injili ya Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Habari zenu za asubuhi, natumai mzima. Basi vile ambavyo tulivyosema kwenye utangulizi wa misa hii kwamba tunajiunga na Mama Kanisa kusherekea, kuadhimisha Dominika ya 27. Na basi maudhui ama ukipenda jambo lililo la muhimu sana katika Dominika hii ni kwamba sote tualikwa kuweza kuwa na matumaini hata nyakati zile mambo yanaweza kawa yanatukia kinyume na matarajio ya kwetu. Hivyo basi masomo ya leo kwa njia ya kipekee yanatusaidia kwa utaratibu tu kuweza kuingia kwenye uelewa ule ule. Tumesikia somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Habakuki. Habakuki anapoandika kitabu hichi cha kwake, wana wa Israeli waliokuwa wanaketi pale Yuda wameyapitia mambo mengi, masaibu sio haba. Wanaopitia udhalimu unaotokana na uongozi mbovu wa wafalme walioteuliwa kuweza kuwachunga na kuwalea wana wa Israeli. Kuna vile ambavyo watu wanakosewa haki, kuna vile ambavyo kuna vita na vitina hapa na pale, na hivyo basi kuna wengine ambao tayari wanauawa. Mwaka ni upi ule? Ni karne ya 7 ikielekea kuisha. Mfalme anayehudumu wakati ule ni Mfalme Yosia. Na hivyo basi kitabu hichi kimeandikwa kwa njia sio kwamba Nabii Habakuki Kuwahutubia ama kuwahabarisha wana wa Yuda moja kwa moja, bali kitabu kimeandikwa kwa muundo wa dialojia. Na hivyo basi kuna vile ambavyo Mwenyezi Mungu pamoja ama ukipenda Nabii Habakuki anavyoingia kwenye dialojia na Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi kuna jinsi ambavyo kitabu chenyewe kina nakili dialojia iliyokuwa katikati yake Nabii Habakuki na Mwenyezi Mungu. Maneno ya maana ambayo ningependa sote tuweze tukayatilie maanani. Nabii Habakuki anamwambia Mwenyezi Mungu, nami nitalia hadi lini, nitalalamika hadi lini ili upate kunisikia? Na kilio chake Nabii Habakuki ni kilio cha binadamu yeyote yule, ni kilio cha kila mmoja wetu aliye hapa siku hii ya leo. Manake tunapoangalia mazingira ya kwetu, pengine katika jumuiya za kwetu, nchi yetu haswa ya Kenya, kuna vile ambavyo tukiangalia uongozi uliopo mashinani, uongozi wa ugatuzi, uongozi wa serikali ya kitaifa, kuna mambo ambayo yanaendelea kinyume na matarajio ya kwetu. Hivyo basi jinsi ambavyo Habakuki alivyomlilia Mwenyezi Mungu akiwa amekuwa na ile hali ya uhuru wa kuongea, ndivyo ambavyo na sisi tualikwa kwamba hata nyakati zile ambapo mambo yanaweza kuwa yanaendelea kinyume na mapenzi yetu, kinyume na matarajio yetu, tupate kuwa na uwazi sawa na ule wa Habakuki, kuweza kumwelezea Mwenyezi Mungu kinagaubaga kwa kinagaubaga pasipo kumficha jambo lolote lile. Tutakuja kuona baadaye jinsi ambavyo basi anavyojiweka mbele yake Mwenyezi Mungu Habakuki ni ishara kwetu sisi wote jinsi ambavyo tunavyofaa kuenda mbele zake Mwenyezi Mungu, hasa katika nyakati zile ambapo mambo yanaweza kuwa hayaeleweki katika maisha ya kwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na basi tuyarejelee ya muhimu mwanzo. Na ningependa tuanze kwanza kabisa kuliangazia jina lake nabii huyu Habakuki. Jina Habakuki linatokana na neno la Kiebrania, neno lenyewe likawa ni Havak. Havak katika lugha ya Kiswahili tuwaweza tukasema kwamba ni anayekumbatia. Anayekumbatia. Hivyo basi kwa muhtasari tuweza kusema kwamba ama Havak ni root linalomaanisha kukumbatia. Hivyo basi Habakuki yamaanisha anayekumbatia. Tunaweza kupambanua ili neno ama nomino hii ukipenda kwa njia tatu tofauti. Habakuki ni ishara yake yule anayemkumbatia Mwenyezi Mungu wakati mambo hayaeleweki katika maisha. Hivyo basi ina maana ya kumkumbatia Mwenyezi Mungu dhidi ya mambo yote yanayotokea katika maisha, kwamba twaweza tukatambua kwamba hakuna yule ambaye tuweza tukamkimbilia pasipo yeye Mwenyezi Mungu. Vile vile tuweza kusema kwamba Habakuki yaweza ikawa yamaanisha anayewakumbatia Watu wake. Anawakumbatia watu wake kwa njia gani? Anawakumbatia watu wake kwa njia ya sala na kilio, hasa nyakati zile za tabu. Na basi tukiwa na uelewa huo wa pili, tuwaweza tukasema kwamba sote tulio hapa asubuhi ya leo, sote tuliokuja kuweza kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu, ni kwamba sote tualikwa tuweze tukawa Habakuki kwa njia zetu tofauti tofauti. Tutakuwa Habakuki kwa njia gani? Kwamba kuna vile ambavyo wengine wanaweza kuwa wanakosewa haki, kuna vile ambavyo tukitizama hapa na pale kuna wale ambao wanagandamizwa, lakini ni mimi na wewe ambao tuwaweza tukasimama kwenye ile gepu katikati yao na haki wanayotafuta. Ni mimi na wewe ambao tuweza tukasimama katikati yao na matumaini waliopoteza, ili tupate kuwa mabalozi wa kuwaregesha katika hali ya matumaini, ili tupate kuwa mabalozi wa kuwaregesha katika haki, ili tupate kuwaregesha katika hali ya kujisikia bado wanayo hadhi ya kibinadamu. Kwa njia gani? Kwa kilio na kwa sala. Maana ya mwisho ya Habakuki ni yule anayekumbatia matumaini na imani kwake Mwenyezi Mungu. Na basi iwapo takuwa wale wanaokumbatia matumaini na imani kwake Mungu, basi tutakuja kutambua kwamba hata kama ni yepi yale yanayotokea katika maisha yetu, hata kama mambo yawe magumu kiasi gani, hata kama maisha yanatupeleka katika ile hali ya sitofahamu, bado tutasema kama vile ambavyo Ayubu alivyosema, ni Mungu aliyenipa na Mungu ndiye amechukua. Pale nilipo Mungu ananipeleka pale ili nipate kujifunza jinsi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na pengine jina hili Habakuki linaweza likawianishwa na jina lake Ayubu. Root ya Ayubu pia ni Ayabu. Who is my God? Where is my God? A manifest expression of he or she who cries in utter honesty, and especially when things happen in your life and you do not understand why things happen the way they happen. Na tuangalie mikutadha ya kwetu. Tunaweza kuona nchi yetu ya Kenya. Na kwa kusema kweli, wakati nilikuwa nikiyafanya matafakari haya, nilikumbushwa na wimbo ulioimbwa na mwanamuziki mmoja aliyegairi akawa mwanasiasa, mwamjua vizuri, aitwaye Jaguar. Kuna wimbo alioimba unaoitwa Kigeuge. Anasema kwenye ule wimbo, anasema kwamba kila mtu amekuwa kigeugeu, mama kigeugeu kwa bwana, bwana amekuwa kigeugeu kwa bibi yake, daktari kigeugeu, kondakta kigeugeu, dereva kigeugeu, mkunga kigeugeu. Utamwamini na mwaujua huo wimbo? Laiti ningalikuwa na muda ningewawimbia, manake naujua vizuri. Ukweli ni kwamba jinsi ambavyo hali ilivyo hata katika nyakati hizi za kwetu hapa Kenya, tusiende mbali, na pengine kabla tujaangazia Kenya, tuangalie nchi za, tumesikia juzi vita vilivyo kati ya Palestina na Israeli. Tukija hapa karibu kwetu Kongo, Sudan Kusini, Somalia. Vita hivi ambavyo vinazuka kila na uchao, nini inasababisha? Watu, wananchi wanakuja kutambua baadaye kwamba kuna vile ambavyo wanavyohadaliwa. Kweli si kweli? Kuna vile ambao wanavyochezewa.
Yule aliyekuahidi, anavyosema Jagwa, yule aliyekuahidi, mwanasiasa aliyekuahidi kwamba anakuomba kura, anasema kwamba nitafanya 1 2 3, akishaingia bungeni ni kuanza kufanya mambo ya, amekusahau, amekurusha chini ya basi. Kweli si kweli? Rais mliyemteua sasa akianza kutengeneza policy na wabunge wake, policies ambazo zinaundwa ni policies ambazo zinawafaidi wakubwa na sio wanyo. Kweli si kweli? Na mimi ningependa kuendelea hata chini kuambieni hivi, iwapo kuna jambo lolote lile ambalo linafaa kutekelezwa kwa njia ya policy, kama kuna policy framework na jambo limezinduliwa kupitia policy framework, yafaa kwamba wakati wa utekelezaji, jinsi ambavyo jambo lilivyoundwa na policy ndivyo ambavyo utekelezaji wake unavyofaa kufuata policy. I hope you know what I'm talking about. Affordable housing. Kama ilikuwa na miundo msingi ikaundwa na ikatengenezwa chini ya muundo msingi fulani, a particular policy framework, we expect to see that in the implementation, katika ugavi wa nyumba pia policy inafaa kufuatiliziwa. Lakini siku hizi mnaona nini? Ukienda kule, ukikimbia nyumba kwako, umefunga bao nyumba kwako. Is there a policy framework that supports that when ukikimbia umepata nani nyumba kwako? Ulaghai. Mimi nawahamasisha tu ili msipate kulala kwenye darasa. Na sheria iliyopo ni kwamba ukija na umejenga nyumba kwenye plot yangu, halo, ukijenga nyumba kwenye plot yangu, hata kama unajinais unalala vizuri kwenye hiyo nyumba, sheria ni kwamba eventually huwezi ukapeleka hiyo nyumba mahali, manake ni nyumba ya by law, it belongs to the owner of the plot. Mimi nawahamasisha tu policy study, policy culture study. Na usianze kutembea kana kwamba ni oxygen bags, you're bouncing like oxygen bags, kwamba mimi niko na nyumba, affordable housing, it will never be yours by law in practicality. It is my responsibility to enlighten you, to conscientize you. And these are things that are happening, sha, shi, yi, ching, chong, and all this other stuff. Do you think at the end of the day they are meant to help you? Absolutely not. Maybe to some extent. Na ndio manake hata tunapoangazia masuala yaliyokuwa yanatukia kwenye mji wa Yuda, masuala yayo hayo tuko nayo hata hapa kwetu Kenya, katika jumuiya hizi zetu za siku hizi. Ndivyo basi tunaambiwa kwamba hata kama mambo yanakuwa vile ambavyo mambo yalivyo hapa Kenya, watu wanalia usiku na mchana, everybody is crying foul. Mvua ilianza kutunyeshea wapi? Lakini Mwenyezi Mungu kupitia sauti yake Nabii Habakuki anatuambia kwamba hata kama mambo yamekuwa hivyo, tunateleza, tupo kwenye mteremko sisi wote, lakini tunaambiwa kwamba maono yale tuliyokuwa nayo mwanzoni tuweze tukayakaza macho yetu kwenye maono yale. Fix your gaze upon the original vision, which is being referred to by Paul while he's writing to Timothy as the truth of the gospel. That when things are going haywire, do not allow yourself to be distracted. Do not allow yourself to be drifted. Always fix your gaze on the original vision, the original promise. Kwamba Mungu ahadi zake ataweza ahadi za Mwenyezi Mungu zitatimia. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi tafadhali. Ningependa tuangalie familia zetu. Wanandoa mlio hapa. Pengine Yule mliyechukuliana naye mkapendana, mlikuwa mnafurahi, mnatembea pamoja kila Saturday, mnaenda Uhuru Park pamoja kujibanza pale kwa kiwanja na soda ya Minute Maid. Lakini sasa hivi hata watu wanaamka kwa nyumba moja, mmenuniana, watu wamefura kama mandazi ya KDF. Hakuna yule anayeongea na mwenzake. Hata kama mnajipata katika hali hiyo hiyo, maneno ya matumaini anayotupatia Habakuki ni kwamba remember that particular thing, remember that particular aspect ya huyo mtu, jambo lile lililokufanya ukasema ndiyo kwake. Let that be the motivating thing, even if there are many reasons ya kutaka kutoroka hiyo ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna kazi uliyoipenda, kuna wito ulionao, na sote tulio hapa tunayo mito tofauti tofauti, kweli si kweli? Kuna huduma zile ambazo tunazitoa pengine kanisani na popote pale ulipo, lakini kuna vile ambavyo ulivyokuwa na msisimko hapo mwanzo, lakini baadaye msisimko ule ukaanza kufifia, pengine kwa sababu ya fitina, kwa sababu ya frustration, kwa sababu ya kutofikia azma uliokuwa nalo. Lakini unaambiwa kwamba hata kama the expectations ulizokuwa nazo zimedhoofishwa, always fix your eyes. Always remember that single thing that was the original motivation, and allow it to be the fire that keeps you moving. Wangapi ambao hata sisi watawa, mapadre, mtu akiwa seminary amesisimka kweli, very devoted, lakini akishapakwa mafuta ametoa version nyingine tofauti, watu wanashangaa huyu ndiye ama ni mtu mwingine. Mtu alikuwa amejinyenyekeza mzuri tu kabla kuingia kwa ndoa, kisha ingia kwa ndoa amekuwa kitu kingine tofauti. And then you begin to ask yourself, wakati mwingine umelala, umejilaza kitandani kwako, unaangalia dari, unajiuliza huyu ni mimi ama ni mtu mwingine? Mtu mwingine. Nini mbaya na mimi? There's nothing wrong with you. Just go back to the original vision. Yale maono ya kwanza. La sivyo basi tutajipata katika ile hali ya kwamba wote waliokuwa pasipo kujiregesha katika maono ya kwanza, maono ya mwanzo, wanandoa wote watakuwa wametalikiana. Kweli si kweli? Mama wote hapo watakuwa single, mababa wote pia watakuwa single, because there are many reasons which strain our relationships. There are many reasons which make us to question whether we are in the right profession, the right vocation or not. But then we are told, like in 1 Peter chapter 2 verse 21, fix your gazes upon him. Fix your gaze upon the original motivation. Katika somo la pili, Paulo tayari yuko korokoroni, yuko jela kule Roma. Kumbuka Timotheo kijana mdogo aliteuliwa kuwa askofu wa kanisa changa la Efeso. Na hivyo basi muda mfupi baada ya kuteuliwa, na yule aliyemwekelea mkono alikuwa ni Paulo. Na hivyo basi kijana mdogo ameanza kupoteza matumaini kwamba kama ni hivi, yule aliyeniteua na kuniwekelea mikono na kunipaka mafuta naye yuko jela, basi naona kwamba maisha haya hayana maana. Ameanza kupoteza network. Na Paulo anamwandikia kumwambia kwamba dhidi ya mambo yote unayaona, dhidi ya changamoto zote zile za maisha, jaribu kila na uchao kukumbuka mambo yale ya kwanza, msisimko ule wa kwanza, kuwekelewa mkono na mimi mwenyewe Paulo. He's being told, fan the spirit. Make the fire within you, the fire of the gospel, to always be ablaze.
Na wewe unayenisikia asubuhi ya leo, pengine kwa njia moja ama nyingine kuna vile ambavyo unavyopoteza matumaini kwa sababu ya changamoto ulizopitia ama changamoto unazozipitia. Kama vile ambavyo alivyoambiwa Timotheo, ndivyo ambavyo nasi vile vile tunavyoambiwa kwamba katika maisha, wito wowote ule, changamoto zitakuwepo. Na nilivyosema, always remember your original motivation. Paulo anamwambia uadilifu, maisha ya utauwa, na over and above all, maisha yako yajengwe kwenye msingi wa Injili. Kuwa na matumaini. Katika Injili, Luka anatupatia picha. Kumbuka mambo yale yanayotanguliza simulizi tulilosikia katika Injili ya leo ni kwamba tayari Kristo amewatahadharisha mitume wake. Amewaambia ni lazima, na nilivyoambieni Jumapili iliyopita kwamba katika Injili ya Luka Kristo Yesu amerudia rudia na kusisitiza mara ngapi? Mara nne, kwamba ni sharti, ni lazima nifike Yerusalemu. Na hivyo basi kana kwamba anawatahadharisha mitume wake kwamba hata nyie mliyekuja kunifuata, hata nyinyi mnaonisikia asubuhi ya leo, mjue kwamba maisha haya mlioitiwa, safari hii mlioianza, lazima itafika wapi? Kalvari. Kila mmoja wetu anayejiita Mkristo, utimilifu wa safari hii ni Kalvari. Hakuna jinsi ambavyo utakavyohepa Kalvari. Kwa wengine wetu Kalvari inakuja kila na uchao. Kwa wengine Kalvari inakuja baada ya miezi fulani. Kwa wengine inakuja siku baada ya siku. Lakini cha msingi ni kwamba anawaambia jinsi mlivyokuja kunifuata, mjue kwamba challenges zitakuwepo, but learn to turn these challenges as opportunities of growth. Jambo la mwisho alilowaambia kabla hajawaambia yale tuliyosikia leo, akawaambia kwamba mwenzako akikukosea msamehe mara ngapi? Mara saba kila siku. Na wakasema, hey, vitakuwaje kumsamehe mtu mara saba? Funzo gumu hili. Na hivyo basi kuna vile ambavyo ulivyokuwa torn apart, waache kumfuata Kristo ama wamfuate. Na ndiposa sasa wanasema utuongezee nini? Imani ya kuendelea kukufuata hata kama maisha haya ya kukufuata ni changamoto tele. Sasa tumepata muktadha. Tuangalie katika injili hiyo hiyo. Wale wanaokuja kumfuata Kristo pasipo kuwa na uelewa kwamba utimilifu wa kufuata kwetu Kristo ni changamoto na Kalvari, utawapata kwamba basi watapoteza mtazamo, they lose focus. And that is why you find people in ministry, people who are serving in the same ministry. Uongozi wa kanisa, viongozi wanafanya nini? Wanavurugana. Kwa sababu gani? Wanataka kutafuta kupendwa na yule aliyewateua. Makatekisa wanavurugana, mafadha wanavurugana, Wakristo wanavurugana. Kwa sababu gani? They are seeking the love of a human being, approval of a human person. Na mimi huwa nawaambia watu, utakuwa umefurahi kwa sababu umekuwa approved na binadamu ama na Mungu. Lakini kwa wingi wa wakati tunatafuta approval ya nani? Wanadamu. Ndio maana ningependa kualikeni ndugu zangu, tupate kila mmoja kujichunguza chunguza, tupate kuangazia mambo yale ya muhimu, tupate kujua kwamba popote pale nilipo, chochote kile ninachokifanya, huduma yote ile ninayoitoa, ni nini ilinilete katika huduma hiyo, na nikishatambua iliyonileta katika huduma hiyo, kama ni kwaya, kama ni kikundi chochote kile, that original inspiration, am I able to still say that that which brought me to priesthood, That which brought me to CWA, that which brought me to CMA, that which brought me to Divine Mercy Group, that which brought me to Katekista, utumishi wa altari, it was this. And I must put my eyes on this irrespective of the masengenyo, mushene na kila kitu kinachotukia. Otherwise, if you not focus on the original motivation, then watu wataongea, vitu vitasemwa, and then utasema nimewaachia. Ni unamwachia nani? Habari zenu? Nimewaachieni uongozi huo wa kanisa, unamwachia nani? Nani alikualika? Who called you? Is it that woman? Is it that man? Is it that fellow human being? It is God who called. And listen to God again speak to you tenderly in your heart. Listen to God again that time when you are called. Ujikumbushe kwamba haya ndio maneno niliyasikia nikajitokeza kuingia katika huduma. Na nikimalizia, jambo linalofanyika katika misa hii, ibada hii ya misa kila na uchao, na ni jambo ambalo ni muhimu tupate kulitia maanani. Nilivyoambieni kwamba maisha yetu sisi wote kama Wakristo, safari ya maisha yetu lazima itaelekea Kalvari. Na Kristo mwenyewe ametufundisha tayari katika misa. Baada ya muda mfupi nitauchukua mkate. Na mkate nitaufanyia nini? Nitaumega. Na kuna maneno ya mageuzi ambayo huwa tunatumia, the narrative of the institution. Tunasema alichukua mkate, akashukuru, akaumega, akawa. Na ningependa kualikeni wewe unayenisikia asubuhi ya leo to look at your life along that particular trajectory, being taken, being blessed, being broken and being given. Given to the world. That the fulfillment of our lives must consist in being at the service of other people. But for you to be able to be at the service of the other, you must accept to be taken. You must accept that you're blessed. And if you're blessed, maneno yako, matamshi yako yanafaa kuwa matamshi ya kubariki. Maneno ya matumaini. Huwezi ukawa umetolewa kwa ulimwengu pasipo kubali kwamba wewe mwenyewe ni kiumbe dhaifu. You must accept that you are broken. That is why at Mass the priest takes bread and symbolically breaks it to manifest that Kristo anayetulisha na baadaye anatukaribisha katika meza yake. Tunaambiwa Father anatuambia na wahudumu wa Ekaristi wanasema mwili wa Kristo, na tunasema neguo. Amen. Amina. What does it mean? That I want to become him whom I have eaten. The way he was broken so that I would be made whole, I must be an instrument through which other people are also going to be made whole. Tumuombe Mungu atukirimie neema na uwezo wa kuwa focused, wa kumkumbatia Mwenyezi Mungu sana nyakati zote, kila dakika. Hata kama changamoto zinatubana, tupate kujua kwamba changamoto na challenges za maisha ni za nyakati tu, lakini tusalie katika kumwangazia Mwenyezi Mungu, yeye aliyetuita katika maisha tunayopitia, atatuwezesha tupate kufaulu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tupate kukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi na kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, Akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atoka tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ngojea ubatizo na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Baada ya kusikiliza neno la Mungu, sasa tumgeukie Baba kwa sala. Pamoja na mitume tumuombe Bwana aongeze imani yetu, tupate kuweka imani na tumaini letu kwa Mungu na kuishi maisha yetu ya kila siku kwa ushirika na Kristo hata tunapopitia nyakati ngumu. Na hivyo tuseme, Bwana tuimarishe katika imani.
Ili kanisa lote likiongozwa na Baba Mtakatifu na maaskofu litimize utume wake wa kuwa familia ya Mungu, mahali ambapo taifa yote ya ulimwengu yatapata kuwa nyumbani. Tuombe. Kwa ajili ya Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, maaskofu, mapadri na mashemasi, ili wawe upya zawadi ya Mungu waliopokea kwa kuwekwa mikono na kuwa watumishi wa kweli wa Injili. Tuombe. Kwa ajili ya wabatizwa wote, ili wawe imara katika imani yao hata wakati ambapo wanapitia nyakati ngumu, na kama mitume waombwe Bwana awazidishie imani. Tuombe. Kwa ajili ya Wakristo wanaonyanyaswa kwa ajili ya imani yao, ili waonje uwepo wa Bwana pamoja nao wanaposhiriki sehemu yao ya mateso kwa ajili ya Injili. Tuombe. Kwa ajili ya viongozi wa kiraia na wa kisiasa wa nchi yetu, ili daima wafanye kazi kwa kuwajibika na kwa uadilifu na kwa manufaa ya watu wanaowatawala. Tuombe. Kwa ajili wanaoteseka na kusumbuliwa kimwili na kiroho, ili imani yao iwasaidie kuelewa maana ya hali yao na kuwabeba katika uchungu na dhiki zao. Tuombe. Kwa ajili ya waliopoteza imani yao kutokana na matatizo na mateso ya maisha, ili wafungue mioyo yao na kusikia sauti ya Bwana aliye karibu na waliovunjika moyo, anayoteseka pamoja nao na kuwapa nguvu. Tuombe. Kwa ajili yetu sisi wenyewe na jumuiya yetu, ili tukue kiimani na kukubali kwa unyenyekevu na utulivu wito wetu wa kuwa watumishi wasiostahili ambao wametekeleza tu wajibu wao katika kuhubiri Injili. Tuombe.
Bwana.
Na Bwana, vile vile tunakuomba uzidi ukajidhihirisha katika familia za kwetu, hasa familia zile zinazoomba baraka kutoka kwako, familia ya Julius na Festus na familia ya John Nyakundi. Hasa watembelee watoto wote watakaofanya mtihani mwakani, kwamba kipaji cha Roho Mtakatifu kipate kujidhihirisha kwao, awape nguvu na ujasiri, awakumbushe kila kitu. Na wagonjwa vile vile na wazee wapate kujisikia wamo katika hali ya tumaini. Baba mwenye huruma, neno lako hutupatia nguvu kwa safari yetu ya maisha na kutuimarisha katika imani yetu. Tupe moyo wa unyenyekevu ili sisi watumishi wako wasiofaa tupate kufanyia kazi ujio wa ufalme wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe naye Mungu Baba Mwenyezi. Amina. Ee Bwana, tunakuomba upokee sadaka hii iliyowekwa kwa amri yako, na kwa haya mafumbo matakatifu tunayoadhimisha kwa mujibu ya utumishi wetu wa kikuhani, uwe radhi kutimiza ndani yetu kazi ya ukombozi wako unaotutakatifuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kazi yake aliyoifanya kwa njia ya fumbo la Pasaka liwe kuwa ya ajabu, ili tupate kuitwa kutoka katika dhambi na nira ya mauti ya kupewa utukufu, na wa kuitwa uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Wewe umetuita kutoka giza na kutuingiza kwenye nuru yako ya ajabu, tupate kutangaza popote maweza yako. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote.
Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hichi ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako, kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Philip Anyolo, Askofu David Kamau msaidizi wake, na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Petero na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, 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 amina. Tukiletea agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, Utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waashieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Kristo mfufuka iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu. Mwili na damu ya Kristo vitulinde ili tupate uzima wa milele.
Sala kabla ya kupokea Ekaristi Takatifu. Kristu Yesu Mwokozi wangu, nasadiki upo kweli katika altari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwani ndiwe mwenyewe uliyetueleza Yesu mwema na kuabudu katika hostia takatifu na kuungama ndiwe muumba wangu na Bwana wangu, na kunyenyekea na kutolea heshima na chochote changu. Bwana wangu, sistahili uingie kwangu, kwani mkosefu mimi, na kuomba uniondolee dhambi zangu, unitakase kabisa, nipate kukupokea kwa moyo mwema. E Mungu, umenifumba katika sakramenti ya Ekaristi kwa sababu umenipenda mno. Unitie moyo wa kukupenda sana vile vile unavyonipenda. Amina.
Sala baada ya kupokea Ekaristi Takatifu. Roho ya Kristu nitakaze, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu ya Kristu nguvu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu nisidishie. Ewe Yesu mwema, unisikilize, katika madoda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije. Sifa katika wote utukuze milele na milele. Amina. Sala ya Jubilee 2025. Baba wa mbinguni, imani uliotupa kupitia kwa mwanao Bwana wetu Yesu Kristu, aliye ndugu yetu na mwali wa ukarimu unaowaka katika mioyo yetu kwa Roho Mtakatifu, amsha tena ndani yetu tumaini lenye baraka kwa ujio wa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wasiochoka wa mbegu za Injili. Mbegu hizo zibadilike kutoka ndani ya ubinadamu na ulimwengu wote katika matarajio ya uhakika wa mbingu mpya na nchi mpya. Utukufu wako ung'ae milele. Neema ya Jubilei iwake tena ndani yetu kama mahujaji wa matumaini tunaotazama hazina za mbinguni, na neema hiyo hiyo ieneze furaha na amani ya mkombozi wetu duniani kote. Kwako Mungu wetu unayetukuzwa daima, upewe sifa milele na milele. Amina. Prayer for Divine Mercy Church Projects. Heavenly Father, we come before you with grateful hearts, acknowledging that all good things come from you. Thank you for the vision and opportunity to serve you through our church projects. We commit the strategy plans, resources, and effort into our hands. Lord, grant us wisdom, strong faith, and unity. Provide us with the necessary resources, open doors of favor, and bless the hands of that labor for your kingdom. May these projects be the light to our community, a source of hope, and a testimony of your faithfulness. Let every step be guided by your Holy Spirit, and may all we do bring glory to your name. Strengthen us when challenges arise, and remind us that with you, all things are possible. We pray for success, provision, and above all, that these projects will draw more souls to your love. Saint Joseph the Worker, pray for us. Saint Faustina, pray for us. Jesus, we trust in you. Amen.
Let us pray. Ee Mungu Mwenyezi, utujalie sakramenti tuliyopokea ituchangamshe na kutulisha, tupate kugeuka kwa kile tulichokipokea kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba tuketi ili tuyapate matangazo.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 10, Dominika 27 mwaka wa kawaida mwaka cha. Dominika ijayo itakuwa Dominika 28 mwaka wa kawaida mwaka cha. Jumapili ijayo huduma za misa takatifu ni kama ifuatavyo. Misa ya kwanza saa 1 Saint Teresia. Misa ya pili saa 3 St. John Paul II. Misa ya tatu saa 5 St. Paul. Leo tutamtolea Mungu fungu la 10 katika misa zote takatifu. Leo kikundi cha Haki na Amani, yani CJPD, watakuwa na formation classes kule Holy Trinity Kariobangi North kuanzia saa 4 asubuhi. Kutakuwa na semina ya wazazi na wanafunzi wote walioandikishwa kuanza mafundisho ya dini leo baada ya misa takatifu ya pili kwenye ukumbi wa kanisa. Pia watu wazima waliojiandikisha kuanza mafundisho ya dini wanaomba kuhudhuria semina hiyo. Jumapili ijayo baada ya misa takatifu ya kwanza kutakuwa na mkutano wa widows na widowers kwenye ukumbi wa shule, wote wakaribishwa. Jumapili ijayo kutakuwa na mkutano wa CMA baada ya misa takatifu ya pili kwenye ukumbi wa shule. Mwezi huu wa Oktoba ni mwezi wa Mama Bikira Maria. Wakristo wote wanakumbushwa kusali rozari kila siku katika familia zetu. Jumapili tarehe 19 mwezi wa 10 ni Jumapili ya Mission Sunday. Kutakuwa na mchango wa pili katika misa zote takatifu. Jumapili tarehe 26 mwezi wa 10 ni World Priest Day. Hivyo kutakuwa na mchango wa pili Jumapili ijayo tarehe 12 mwezi wa 10 katika misa, kila misa takatifu kwa ajili ya kujitayarisha kwa hiyo siku. Tarehe 7 mwezi wa 11 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11 itakuwa Marriage Encounter Weekend. Wanakaribisha watu kujiandikisha kwa wingi. Wakristo wanajulishwa mipangilio ya Rite of Passage, yaani ROP 2025 imeanza na malipo kwa wavulana itakuwa shilingi 12,000 na kwa wasichana itakuwa shilingi 8,000 pekee. Registration is 1,000 shillings inclusive of the total amount. Wakristo wanaombwa kuandikisha watoto wao kwa wingi na pia kujulisha marafiki wao. Kwa maelezo zaidi pitia kwenye CMA Help Desk ama kwenye ofisi ya kanisa. Tangazo la ndoa kwa mara ya kwanza. Tunatangaza ndoa kati ya Pauline Wanjiru, bintie Simon Gondi na Lydia Njoki kutoka Divine Mercy Kariobangi South, akitaka kumwoa Conrad Juma mwanawe Basil Wabwire na Mary Nanjala kutoka Divine Mercy Kariobangi South. Aliye na kizuizi amjulishe baba paroko. Tunatangaza kifo cha mwenda zake Mama Bertha Obuya wa St. Stephen Jumuiya na mwanachama wa CWA. Mpangilio wa ibada ya misa na maombi nyumbani kwake tutajulishwa baadaye. Mwanga wa milele mwangazie, e Bwana, apumzike kwa amani. Wakristo wanaombwa kwa unyenyekevu kupitia na kusoma taarifa zilizobandikwa kwenye ubao wa matangazo ya kanisa. Muwe na wiki yenye mafanikio. Mahujaji wa matumaini.
Pamoja katika sala.
Basi ningependa kuomba kwa upesi tu wale walio na fungu la 10 tunaweza kujongea mbele ya altari tupate kuviombea baraka za Mwenyezi Mungu. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu Mwenyezi Rahimu, kwa neno wako nchi inatuzalia mema mengi. Tunakushukuru kwa mapaji ya wanao hawa wanaosimama mbele ya madhabahu yako, wanakurudishia sehemu ya mapato uliowakirimia. Tunakuomba uzidi kuibariki kazi ya mikono yao, uzidi kujidhihirisha katika kujituma kwao, na uwabariki na sio wao tu, bali na wale wote wanaowatazamia, wale wanaotegemezwa na wao. Bariki kutoka kwao na kurudi kwao, kwamba jinsi wanavyojituma wazidi kupata nguvu na msisimko wa kuzalisha mema mengi, na wakishapata mengi kiasi cha bidii walizoweka, wafanyizie ndani mwao moyo wa ukarimu sawia na wako Mungu Mwenyezi, kwamba wawategemeze na wale walio na mahitaji mengi. Tunakuomba uzidi kuwabariki na kuwaongezea mema ziada mara 60, mara 80 na mara 100. Na baraka zake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu zishuke na kuzibariki fedha zenu. Amen. Nichukue nafasi kuwashukuru wanajumuiya Mtakatifu Peter, wanakwaya na wote watumishi wa altari, makatekista, wahudumu wa neno na wote waliofanikisha ibada hii. Mungu azidi kuwabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Nawatakieni Jumapili njema.
Na kijana kameenda. Kijana kametoka.